Yanga wamecheza na Waarabu, si ndio? Baada ya matokeo wao wanajipima na Simba. Ni vitu vya kihuni na vya aibu.
Sasa si mashabiki lazima watambiane Kaduguda.
Hakuna ushabiki, huo ni uhuni. Brother, hapana, hapana, hapana.
Wanatambiana, kutambiana inabidi watambiane wanavyotaka Kaduguda.
Sasa lengo lilikuwa ni sio kwenda robo finali, si ndio? Kwa moja, ngoja kwanza.
Target yao walisema wanataka makundi, kuingia makundi.
Kwa hiyo wao kwa kutokwenda wamefurahia, wametimiza malengo yao.
Wametimiza malengo yao. Na hakuna mtu anamdai kwa sababu si walisema kwenye mkutano mkuu, walisema wanataka kuingia makundi na makundi wamefanikiwa.
Waishie hapo.
Kuingia wameingia. Sasa kwenye makundi sasa kitakachotokea kitokee. Ndio kama mwaka umefika robo finali, target yao ilikuwa ni
Kwa hiyo mimi lengo langu ni kutaka ndoa, si ndio? Hata kama sikupata mtoto, mradi lengo langu la ndoa limetimia, si ndio?
Sasa ndio malengo Yanga alikuwa.
Aha, kwa hiyo kutokupata mtoto wao kwao ni safi.
Wanataka makundi. Inaweza sio ikawa ni safi kwa sababu si malengo yao.
Ngoja basi tunajadili. Lengo langu mimi kupata ndoa. Hata kama sikupata mtoto mimi niko na furaha.
Matazamio yako sasa, si ndio hiyo ndoa?
Malengo ni kupata ndoa na end result ya ndoa. Kwa sababu kuna vitu vingine havihitaji majibu.
Upate familia.
Ni ukisha kifanya unakwenda kwenye hatua ya pili.
Unaamini Yanga wamefeli?
Yanga wamemaliza kwa heshima na Simba wamemaliza kwa heshima.
Hawajafeli.
Ila hawakutimiza malengo. Lazima tukubaliane hapo.
Kama hawajafeli Kaduguda, maana yake wako kwenye malengo yao, kwa sababu target ya Yanga ilikuwa ni kufika makundi, wamefika.
Hapana. For how long? Hizi timu zinakwenda miaka 90. Ndio maana nikakwambia kuna uchambuzi wa mechi, lakini mtu kama mimi nafanya uchambuzi wa scenario nzima ya mpira wetu. Hii nasema wazi kila Mtanzania kama ananiona. Tufike mahala ushabiki wa Simba na Yanga uwe wenye tija, usiwe wa kihuni. Mtu anakwambia anaipenda Yanga, Simba ikicheza na jiwe mimi nitashangilia jiwe. Ni uhuni.
Sawa, uliona nini kwenye hiyo mechi ukasema kwamba
Yaani ni hivi, Mwarabu hawezi kumwacha Mwarabu mwenzie akaenda na Yanga, haiwezekani. Na mimi nimesafiri, nimekwenda Misri na ni Simba imenipeleka. Naiheshimu sana Simba. Nimekwenda Algeria, nimekwenda Morocco, nimekwenda Tunisia na nchi mbalimbali, Nigeria, nimeenda sehemu mbalimbali nikiwa na Simba Sports Club. Sikuona uhuni kama wa Tanzania kwamba Yanga anacheza na Mwarabu, mtu anaipenda Simba anakuambia mimi nitamshangilia Mwarabu. Mwarabu unataka kumfunga Yanga, njoo tukuoneshe. Ni Tanzania peke yake, hakuna nchi nyingine. Yanga, Simba anacheza na timu nyingine, Yanga anamwambia yule mgeni, unataka kumfunga Simba, njoo nikuoneshe. Ni uhuni. Hapa hatuangalii taifa. Kuna tunapocheza Yanga na Simba, kwa vyovyote kama mimi naongoza Simba lazima Yanga atafungwa. Nitafanya kila njia Yanga afungwe, lakini Yanga anapocheza na mgeni au timu yoyote ya Tanzania anapocheza na mgeni, siwezi nikampendelea mgeni. Naipendelea nchi yangu, sababu Yanga akipanda Tanzania imepanda. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Tumepeleka timu 4 miaka miwili mfululizo, si ndio? Ni kwa sababu timu zetu sio moja zimefanya vizuri. Kwa hiyo zinahesabiwa points. Sasa unapoona Mwarabu wa Misri, Mwarabu wa Morocco ni bora kuliko Mtanzania mwenzako, kisa wewe unaipenda Simba uipendi Yanga, kuna shida. Lazima tumalize hivi vitu vya kipuzi.
Sawa, hicho kimetokea.
Yeah.
Timu zetu zote kwanza kwenye timu ambayo ilikuwa na matumaini makubwa kwenye robo finali Young Africa imeondoshwa licha kwamba wameshinda goli 3.
Yeah.
Wameshinda goli 3 hapa nyumbani, wameenda hatua wamebaki. FAR Rabat na Ahly wameondoka. Young Africa wafanye nini kwa ajili ya msimu unaokuja?
Sio Young Africa peke yake. Na
Tunazungumzia Young Africa kwanza kwa sababu tuko kwa Yanga, yes.
kwanza, Sasa Young Africa kwa ujumla haina tofauti na klabu nyingi za Afrika Mashariki. Umenielewa? Manake mimi kuna kuanalyze mechi na kuanalyze hali nzima ya East Africa. Mechi ilivyokuwa, Yanga wamecheza superb, lakini
Walihitaji magoli 3 na wameyapata.
wameyapata. Lakini tayari nilikwambia wamekusha kosea wapi?
Nyuma zetu kwa mfano kwa ukimwangalia Young Africa namna alivyocheza, mechi mbili amecheza Amani, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mechi moja amecheza Benjamin Mkapa I think, kama sijasahau.
Yeah.
Amecheza na Ahly katoka sare 2-2.
Kwa kuwa siku ya uhuru hakuwepo mwaka 61, basi Tanzania sio huru kwa sababu ya kuwepo. Ndio maana nakwambia tuna vitu vya kipuuzi puuzi fulani. Mara ya pili wameingia mwaka 70. Mara ya tatu 98. Mara ya nne ndio hii. Walipocheza na Mamelodi ilikuwa mwaka jana.
Nasema mwaka jana.
Mwaka juzi 23.
23.
23 mara nne. Lakini kimataifa Simba ni amefanya vizuri zaidi kuliko Yanga.
Sawa.